Karibu sana tuweze kuangalia huyu mwanamke ajulikanaye kama Anna Swan akitokea nchini Canada, ambaye ndiye anajulikana kama mwanamke wa kwanza ulimwenguni kuwa na umbile kubwa kuliko wanawake wengine wote. Maana yake sehemu zake za siri kubwa kabisa kuliko watu wengine na zinalingana kama mpira ukubwa wake. Anaitwa Anna Swan akitokea Canada, lakini alifariki mwaka 1888 na alikuwa na urefu wa futi 7 na inchi 11.5 na akiwa na uzito wa kilogramu 37 au 371 akiwa na miaka 41 alikuwa amefikia uzito huo. Lakini alikuwa ni jitu kubwa, alikuwa ni mtu mkubwa, maana akiwa na miaka 11 tu alikuwa na kilogramu au uzito wa kilogramu 96 na akiwa amezidiwa na mama yake urefu wa inchi 2 tu. Maana yake mzazi wake alikuwa mrefu, lakini mzazi huyu alikuwa akimzidi mwanaye inchi 2 tu wakati mtoto huyu ana miaka 11. Lakini inasemekana kwamba sehemu zake sasa, uke wake ulikuwa na upana wa sentimita 41 ambayo ni takriban ukubwa wa mpira, ule mpira wanaochezea au wanatumia kurusha, wanatumia kucheza aina ya mchezo ijulikanayo kama rugby kwa wale ambao mnaofahamu. Lakini baadaye aliolewa na mpiganaji wa vita ajulikanaye kama Kapteni Martin Van Buren aliyekuwa mrefu pia na mwenye umbile kubwa. Akisimama alipima futi 7 na inchi 11 na alikuwa na uzito wa kilogramu 471. Huyu mwanaume huyu ndiye alikuwa mwanajeshi na aliweza kumuoa mwanamke huyo. Kwenye harusi yao wawili hao, Anna mwanamke huyu alishonewa gauni la kitambaa cha yadi 100. Kitambaa cha yadi 100 ndicho aliweza kutumia kwa ajili ya kupata gauni lake la kuvaa kama shela. Lakini honeymoon, wakati wa ndoa yao, walipewa ofa na kiongozi mkubwa wa nchi ya England ambaye ni Queen wa England. Yeye aliwapa ofa ya kulala ndani ya hoteli ya Star and Garter kwenye ghorofa ya kwanza kabisa. Hapo ndipo wawili hapa walipopumzika na kuweza kumaliza ndoa yao au harusi yao kwa usalama, na waliweza kuishi pamoja wawili hawa bila kujali mmoja maumbile ya mwenzake. Yawezekana hakuna aliyekuwa akiogopa maumbile ya mwenzake kwa sababu wawili wote hawa walikuwa wakubwa. Wa kwanza alikuwa na futi 7 na inchi 11.5, lakini mwanaume alikuwa na futi 7 vile vile, lakini na inchi 11. Hivi unaweza kuona mwanamke alikuwa mrefu zaidi kuliko hata mwanaume, ijapokuwa mwanaume alikuwa na uzito mkubwa kuliko mwanamke, tofauti ambayo ilikuwa kati ya kilogramu 471 na kilogramu 371 ambazo ni kilogramu 100 mwanaume alikuwa akimzidi mwanamke.